Kuna wauzaji mabati, lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529.
Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa African Football League ambao tumetoka kutazama siku ya leo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly kutokea katika nchi ya Misri, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa timu ya soka ya Simba sambamba na Al Ahly kuweza kutoshana nguvu ya sare ya magoli 2-2, ambapo tunaishuhudia klabu ya soka ya Simba Sports Club waliweza kupambana kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, lakini tunashuhudia klabu hii imeweza kufunga magoli mawili na wao kuruhusu mabao mawili mbele ya klabu namba 1 barani Afrika. Hapa tukienda kuiongelea klabu ya soka ya Al Ahly. Fahamu klabu ya soka ya Al Ahly ndiyo waliokuwa wa kwanza kujipatia bao katika dakika ya 45 ya kipindi cha kwanza kupitia kwa Reda Slim akipokea pasi safi iliyopigwa na Kairaba. Lakini katika kipindi cha pili klabu ya soka ya Simba Sports Club waliweza kusawazisha bao katika dakika ya 52 kupitia kwa Dennis Kibu akipokea pasi safi iliyopigwa na mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, huku bao la pili kwa upande wa klabu ya soka ya Simba limeweza kufungwa dakika ya 58 kupitia kwa Sadio Kanouté akimalizia kazi safi iliyopigwa na mwamba Saido Ntibazonkiza. Lakini klabu ya soka ya Simba Sports Club wakaweza kupambana, lakini dakika 63 Kairaba mchezaji wa klabu ya soka ya Al Ahly akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Al Ahly bao la kusawazisha mbele ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Fahamu klabu ya soka ya Simba, rekodi ama data zinaonyesha kwamba klabu hii imeweza kumiliki mpira kwa asilimia 58.2 mbele ya klabu ya soka ya Al Ahly ambao walimiliki mpira kwa asilimia 41.8. Na fahamu Simba waliweza kupiga mashuti 13 huku mashuti 6 yakilenga lango, na huku Al Ahly wao wakipiga mashuti 12 na mashuti 4 ndiyo yaliyolenga lango kwa upande wa kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly. Na ifahamike klabu ya soka ya Simba sasa na Al Ahly watakwenda kucheza mechi ya marejano inayotarajiwa kuchezwa kule jijini Cairo, Misri tarehe 24 ya mwezi huu mwaka 2023. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mwanafamilia ya Simba ambao umeweza kupendezwa na jinsi ambavyo Simba wameweza kupambana, hebu bonyeza like katika video yetu, alafu tuambie kwa upande wako ni mchezaji gani ambaye unamchagua kuwa nyota wa mchezo huu. Sasa mara baada ya mchezo huu kumalizika, kupitia ndugu Haji Sunday Manara Bugatti kwa upande wake ameweza kutuma kijembe kizito kwa kikosi cha timu ya soka ya Simba mara baada ya kutoa sare ya goli 2-2 mbele ya Al Ahly. Manara anasema hivi: papatu papatu mpaka watu wakaanza kusinzia uwanjani. Maokoto FC ile sold out, tiketi mliumzia majini au? Huyu ni Haji Sunday Manara kwa upande wake akituma kijembe kizito na kuita klabu ya soka Simba papatu papatu mpaka watu wakaanza kusinzia uwanjani, akimaanisha kwamba Simba wamecheza mpira wa ovyo ikawapelekea mpaka mashabiki kuanza kusinzia mbele ya mchezo mkubwa ambao umeweza kuhudhuriwa na mawiji wa soka barani Afrika na duniani, bila kumsahau rais wa shirikisho la soka duniani Gianni Infantino. E bwana, kama ni mwanafamilia Simba, kwa hiki ambacho amekisema Manara, nini maoni, nini mtazamo wako? Shuka eneo la comment uka comment na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.